Nini mateso makali hayo? Ni pendo la Baba wa mbinguni, ni huruma yake kwa wakosefu. We Mkristo, kumbuka mateso yangu, uache makosa, uache dhambi, uache makosa, uache dhambi.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sala mbele ya altari. Ee Mkombozi wangu, nimekuja leo kufuata njia ile uliyoishika siku ya kufa sadaka yetu. Nimetubu dhambi zangu zote, ninataka kugeuza mwendo wangu. Ninaomba kwako niwapatie roho za waamini marehemu waliomo toharani, rehema zote zilizotolewa na kanisa kwa njia ya msalaba. Nawe Maria Bikira Mtakatifu, uliyefuata njia ile nyuma ya mwanao Yesu, uniangalie kwa wema, unitie moyo mkuu, nisipende dhambi tena, nikivumilia kazi na usumbufu na mateso na matukano yatakayonipata. Nini Yesu
Kushtakiwa bure kwa Pilato, mwenye kustahili hukumu.
Ninyi
Si wewe, si wewe Bwana, ni sisi. Si wewe, si wewe Bwana, ni sisi. Makosa nini Yesu? Kushtakiwa bure kwa Pilato, wenye kustahili hukumu. Si wewe, si wewe Bwana, ni sisi. Kituo cha kwanza. Yesu anahukumiwa afe. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu. Pilato anamhukumu Yesu ingawa haoni kosa lake. Anawaogopa Wayahudi. Anabembeleza urafiki wa Kaisari. E Yesu usiye na kosa, hata mimi ningeweza kutenda mema mengi, lakini naogopa macho ya wenzangu na maneno yao. E Bwana, uniimarishie utashi wangu, nijitegemee katika kushika madaraka yangu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamea na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa wewe kuliko na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Yote na milele. E Bwana, utuhurumie, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Mzito.
Kituo cha pili, Yesu anapokea msalaba. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Yesu anakubali kuelemewa na msalaba kwa ajili ya wokovu wa watu. Ndivyo anavyonifundisha moyo wa sadaka, moyo wa kujitolea na kujisahau kwa ajili ya wengine. E Yesu wangu mkarimu, mimi pia ninao msalaba wangu, jirani zangu, mwenzangu wa ndoa, watoto, wazazi wangu, kazi zangu, joto, baridi, njaa, kiu, vishawishi, magonjwa na matatizo mengine ya maisha. Wajibu wangu kwa Mungu, kwa umma na kwa kanisa. Haya yote msalaba, unipe ukarimu wako e Yesu, niyapokee bila kunung'unika na kuyabeba vyema. Baba yetu uliye mbinguni, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, ya neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana utuhurumie. Ili wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Ole msara.
Chini mzigo wa mwenepea na mtungi Piga, piga bila huruma. Piga, piga bila huruma. Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Kwa umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu. Kwa kuwa amewakomboa watu kwa msalaba umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Yesu amedhoofika sana, anaanguka chini, kisha anasimama, anaendelea na safari ya ukombozi. E Yesu uliyeanguka chini ya msalaba kwa ajili ya udhaifu, ukasimama tena, usiniache katika tamaa nikianguka tumbo dhambini, bali nisimame mara moja nikufuate. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, Bwana yunawe, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. E Bwana utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo cha nne. Yesu anakutana na mama yake. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Wote wawili, mama na mwanawe, wanaumia sana moyoni kwa ajili ya dhambi zangu. E Yesu, mwana wa Maria, unitilie moyoni mwangu upendo na ibada kwa Bikira Maria. Unijalie na ulinzi wake, nisitende dhambi tena. Baba yetu uliye mbinguni, leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, zote na milele na milele. Amina. E Bwana utuhurumie. Hurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kuteswa pamoja nawe. Kituo cha tano. Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Na usifu ukarimu wa Simoni wa Kirene. E Bwana, unijalie ukarimu kama huo, nitie ushujaa kama huo, nitikie nami wito wa kumsaidia kuchukua msalaba, nitoe zaka na mizigo yote ya uenezaji wa dini, nijitolee mimi mwenyewe katika kazi ya maendeleo ya dini. Uwajalie vijana wengi wito wa upadri, waweze kuchukua msalaba pamoja nawe kwa ajili ya wokovu wa dunia. Waimarishe viongozi wa dini, usitawishe mioyoni mwa waumini wote wa mko wa wito. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliokosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Uso wa Yesu malaika, Bethlehem.
Kupanguza, kupanguza ufalme wa mbingu. Panguza. Kituo cha sita. Veronika anampanguza uso wake Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu. Mama huyu ni kinyume kabisa cha Pilato. Veronika anajua analopaswa kutenda na analitenda bila kujali macho na maneno ya makundi watu waovu. Ee Yesu, wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, jaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote na milele na milele. Amina. E Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema la Mungu, wapumzike kwa amani. Ukivuta huku na huku, wauaji
Wanachokesha bure, chini wamtupa bado kwa nguvu. Aibu, aibu ya milele. Aibu, aibu ya milele. Kituo cha saba. Yesu anaanguka mara ya pili. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu. Wanionya kwamba hata mimi naweza kurudi dhambini kwa udhaifu wa moyo. Nipe basi neema ya kuepuka nafasi za dhambi na visa vyenye kunikwaza na kunirudisha dhambini. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amin. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na E Bwana utuhurumie, utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Asante mama kwa moyo wa kina mama wote. Waite na wasichana wengi, wengi waingie utawa ili watulize moyo wako mtakatifu kwa sala na sadaka zao. Baba yetu uliye mbinguni, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Askari wamemvua. Kituo cha 10. Yesu anavuliwa nguo. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu. Askari wamemvua kwa nguvu nguo yake iliyogandamana na madonda yake. Urafiki mbaya au kitu kingine chochote urafiki wa Mungu, hata ikinipasa kutoa sadaka kubwa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. Nawe umebarikiwa wapo wako walaza msalabani.
Yesu anasulubishwa msalabani. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Yesu uliyepigiliwa misumari msalabani, na kutolea akili na utashi wangu vifungwe pamoja na miguu yako, nipate kuwaza, kusema na kutenda siku zote yale tu yanayolingana na utukufu wako, utukufu wa msalaba wako mtakatifu. Yesu, mimi ni mfungwa wako, nisaidie kuimarisha kifungo hiki cha sala, sakramenti na fadhili za Kikristo. Baba yetu uliye mbinguni, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo zote. Amina. E Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Mpenzi na kuabudu. Msalaba ni
Kituo cha 12, Yesu anakufa msalabani. Tuweke magoti chini. Yesu, Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Mtakatifu. Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, unijalie nichukie dhambi, nisiishi kamwe katika dhambi. Nifahamu kwamba nilipobatizwa kwa jina lako, nilibatizwa katika mauti yako, ili utu wangu na kale usulubishwe nawe, mwili wa dhambi uangamizwe, nisitumikie tena dhambi. Baba yetu uliye mbinguni, ulitukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. E Bwana utuhurumie. Roho za waumini wako wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo cha 13. Yesu anashushwa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Umeikomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu. Ee Yesu uliyesushwa msalabani baada ya kufa, unijalie kudumu katika maisha ya kujitoa sadaka mpaka siku ya kufa kwangu. Nielewe na nikubali kwamba baada ya kufa ndio mwisho wa vita na mashindano ya Kikristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyoyasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, la tuokoe maovuni. Salamu Maria, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana utuhurumie, Rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Pamoja nawe.
Ee Yesu uliyezikwa kaburini, ukafufuka siku ya tatu, mimi pia nilizikwa pamoja nawe kwa njia ya ubatizo katika mauti yako. Kwa vile wewe ulifufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, unifanye nami nifufuke, yaani nishike mwenendo mpya, mwenendo wa uzima wa milele. Baba yetu uliye mbinguni, lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Na kazi ya kuokoka. Kituo cha 15. Yesu amefufuka. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Habari njema aliyetuletea Yesu ni kwamba baada ya kila Ijumaa Kuu huja sikukuu ya Pasaka, kwamba huje la ngano isipoanguka ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Twakushukuru e Yesu kwa mateso yako, lakini twakushukuru hasa kwa ufufuko wako, kwa kuwa huo ndio unaotupa hakika ya kuwa hatutaweza kwa ajili ya mateso na maumivu, bali kwa ajili ya heri ya milele. E Bwana, tunakushukuru. Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba, Mwana na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa siku zote na milele. Amina. Roho za waumini, e Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Kama unapangiwa mabaya, utafanyaje? Utatoroka hayo mabaya ama utayangoja? Basi yaliyo ya Mungu hayatorokwi, lakini ya binadamu utayatoroka. Sisi ni wakosefu, tuombe Mungu wa kwamba tushinde kila aina ya ubaya ambao tunapangiwa. Basi tuombe msamaha kwa Mungu atupatie nguvu ya kuepuka yale wanadamu ambao wanatupangia, lakini ya Mungu tupate kwenda nayo na afike mwisho. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutokutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, naye ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Baba Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, umetuandalia sisi wadhaifu misaada inayofaa. Tunakuomba utujalie tupokee kwa furaha tunda la ukombozi wetu na tulizingatie kwa mwenendo wa uchaji, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, tunakutana nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Watu waovu wakisemezana wao kwa wao, wakiwaza kwa namna isiyo Mungu. Na tumsikie mwenye haki, kwani anatuletea usumbufu, maana anachunga matendo yetu. Pia anayashutumu makosa yetu dhidi ya sheria na kutulaumu kwa kukosa malezi tuliyopewa. Anatangaza ya kuwa anamjua Mungu, naye hujiita mtumishi wa Bwana. Ametulia karibio la nia zetu, hata twamtazama ni uzito kwetu, kwa sababu maisha yake siyo kamili, na tofauti kabisa ni mapito yake. Twahesabiwa naye kama fedha bandia, anajitenga na njia zetu kama na uchafu. Anasema heri ndiyo mwisho wa wenye haki, na kujigamba ya kuwa Mungu ndiye baba yake. Na tuone kama maneno yake ni kweli, na tuyachunguze yatakayompata katika mwisho wake. Maana ikiwa mwenye haki ni mwana wa Mungu, Mungu atamsaidia na kumwokoa katika mikono ya mpinzani wake. Tumchunguze kwa ujeuri na mateso, tupate kujua upole wake na kujaribu ustahimilivu wake. Na tumhukumu kifo cha aibu, maana kadiri ya maneno yake hatakosa kujibiwa na ulinzi wa Mungu.
Walifikiri hayo wakadanganyika, maana ubaya wao ni wa kupita maji. Nao hawakujua siri za Mungu, wala hawakutumaini kwamba uadilifu utapata thawabu, wala hawakuzingatia shingo ya roho zisizo na hatia. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikiana. Bwana yupo karibu na wale waliovunjika moyo. Bwana yupo karibu na wale waliovunjika moyo. Uso wa Bwana ni juu ya watendao mabaya, ili afute kumbukumbu yao duniani. Wanyofu hulia, naye Bwana huwasikia. Anawaokoa katika shida zao zote. Kiitikio: karibu na wale waliovunjika moyo. Bwana yu karibu nao waliopondeka moyo, huwaokoa wale ambao wamevunjika moyo. Mateso ya mwadilifu ni mengi, lakini Bwana humwokoa katika yote. Kiitikio: Yuko karibu na wale waliovunjika moyo. Mungu huilinda mifupa yake yote, hata mfupa mmoja hautavunjika. Bwana ni Mwokozi wa roho za watumishi wake, na kamwe hakuna amtumainiaye Mungu ambaye atakasirika. Kiitikio: Bwana yuko karibu na wale waliovunjika moyo. Shangilio la Injili. Mtu haishi kwa mkate tu, bali kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Bwana awe nanyi. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Yohane mlango wa 7. Wakati ule Yesu alitembelea nchi ya Galilaya, lakini hakutaka kutembelea Yudea kwa sababu Wayahudi walitafuta nafasi ya kumuua. Sikukuu ya Vibanda ya Wayahudi ilikuwa karibu, lakini baada ya ndugu zake kwenda kuhudhuria sikukuu, naye akaenda, lakini sio hadharani, pia kwa siri siri. Hapo baadhi ya watu wa Yerusalemu walisema, "Je, si huyu wanayetaka kumuua? Tazama, hapa anasema hadharani, nao hawamjibu neno. Je, wazee wametambua kweli ya kuwa huyu ni Masiha? Lakini huyu tumejua ametoka wapi. Atakapokuja Masiha, hakuna atakayejua alikotoka." Hapo katika mafundisho yake hekaluni, Yesu Tabernacle. Wanasherehekea Wayahudi kwa kukumbuka vile walitoka Misri wakaingia katika nchi ya Kanaani na wakajenga Then baadaye sasa wanakaribia katika sherehe ambayo walikuwa wanatoka, walipokuwa wanatoka Misri, walichinja kamnyama ama walichinja kambuzi. Hiyo ndio ilikuwa sherehe ambayo ilikuwa inaandaliwa na vibanda. Sasa wakati ambapo Yesu ameponya yule Lazaro, akiwa ameisha fanya hiyo shughuli ambayo ilikuwa shughuli ya mwisho, ishara ya mwisho, Wayahudi wengi wameanza kumfuata, Waisraeli wengi wameanza kumfuata, mpaka watu kutoka nje ambao walikuwa wanakuja, watu wa mataifa, the Gentiles, ambao hawakuwa Wayahudi wamekuja kuona na wamekuja kwamba waende kwa sherehe ya Pasaka. Ndio watu wakamwendea wakitaka kumuona personally, ya kwamba they want to see him in person. Sasa wakati alipata ujumbe akasema kwamba sasa saa imefika, saa yangu imefika, na ni lazima mbingu ianguke.